Mzozo wa umiliki wa shamba la hospitali ya War Memorial mjini Nakuru unazidi kutokota baada ya maafisa wa polisi wakishirikiana na askari wa kaunti kuwazuia wagonjwa kuingia kwenye hospitali hiyo kupokea matibabu. Hii ni baada ya watu watano wakiwemo wakurugenzi wawili wa hospitali hiyo kukamatwa siku ya Ijumaa kwa madai ya kuwa na stakabadhi gushi za ukodishaji wa shamba hilo la ekari 25. Mwanahabari wetu George Kieru ana uketo wa taarifa hiyo.
Amefuruta mgonjwa kutoka kwa dialysis machine.
Askari mmoja wa kaunti anadaiwa kuvuruga shughuli za matibabu, haswa mgonjwa wa figo aliyekuwa akipokea huduma ya kusafisha figo.
I was not even feeling well. So when I came at the gate, they stopped me. They did not allow me to come in. After one of the nurses came and talked to them, one of the askaris allowed me to come in. But immediately they followed me up. When I'm in the machine, they want to get me out.
Anatuambia ati wameambiwa if any patient is admitted, kazi imeenda. So now he has opted ang'oe mgonjwa kwa machine.
Wauguzi walilazimika kuingilia kati.
Alijaribu kunitoa kwa mashini, kunivuruta, but the nurses wakanisaidia. Wakamwambia watoke. When the nurses walisema wanaanza kumrecord, akatoroka.
Hali ilikuwa hiyo hiyo kwa familia ya Bethwel Kemani iliyofika kumtembelea jamaa yao aliyelazwa katika hospitali hii.
Nilikuja hapa saa 4 tukaambiwa hatuwezi ingia huku mpaka tuingie, tungoje saa 7. Saa 7 ikafika, tukasema kuingia huku tena ni kila mtu aingie moja moja.
Wagonjwa wanaofika katika hospitali hii ya Memorial kutafuta matibabu wanalazimika kwenda kwingineko kutafuta huduma kutokana na sitofahamu inayoendelea.
Watu wanarudishwa, wenye wanakuja kama wagonjwa wanaambiwa hapana, endeni huko, ile hospitali iko pale. Lakini hapa hapana. Hapa kunatakiwa kutibiwa wenye wako ndani, wakimalizika watolewe. Sijui ni kufungwe, sijui ni kufanywe nini. Sasa hiyo ndio tunashinda.
Mama huyu mjamzito anayetarajia kujifungua wiki ijayo alifika hapa kutaka kupewa ratiba ya kujifungua, ila alirudishwa na askari wa kaunti waliokuwa wanalinda lango kuu la kituo hicho. Awali hii leo watu watano wakiwemo wakurugenzi wawili wa kituo hiki, maafisa wawili kutoka Wizara ya Ardhi na sorovea mmoja walikana mashtaka 12 waliosomewa baada ya kufikishwa mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Juma katika mahakama ya Nakuru. Chama cha mawakili Nakuru kimekandamiza hatua ya kaunti ya Nakuru kuzuia utoaji wa huduma katika hospitali hiyo kufuatia mzozo huo wa umiliki wa ardhi hiyo.
The county should get to know that Article 43 of the Constitution overrides the kind of interest they have with regards to that hospital.
There is in existence court orders barring county government of Nakuru from entering, remaining, or in any other way interfering with the management of Nakuru War Memorial Hospital.
Kesi hiyo itatajwa Februari tarehe 5. George Kieru, NTV katika kaunti ya Nakuru.